Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na wasiwasi kuhusu mwenendo wa hali ya uchumi, hususani mtiririko wa fedha kwenye uchumi wa taifa. Napenda kutumia fursa hii kuwahakikishia waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla kuwa mwenendo wa uchumi ni wa kuridhisha na unaendelea kuimarika. Aidha, tathmini iliyofanyika kuhusu viashiria vya uimara wa sekta ya fedha inaonyesha kuwa mabenki yetu bado yako salama na yana mitaji ya kutosha na mwenendo wa sekta ya fedha ni wa kuridhisha. Aidha, Wizara ya Fedha na Mipango, Benki Kuu ya Tanzania na Taasisi ya Takwimu ya Taifa zinafuatilia kwa karibu sana kuhusu mwenendo wa hali ya uchumi nchini. Mathalan, tarehe 14 mwezi Septemba mwaka 2016, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Benno Ndulu alitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu mwenendo wa hali ya uchumi nchini, ambapo alihakikishia taifa na jumuiya ya kimataifa kwamba hali ya uchumi wetu ni shwari kabisa na si mbaya kama inavyodhaniwa na baadhi ya watu. Mheshimiwa Spika, katika taarifa hiyo ya Benki Kuu, pamoja na mambo mengine, imebainisha kwamba katika robo ya mwaka ya mwaka 2016 ukuaji wa uchumi wa Tanzania umeendelea kuwa wa kuridhisha. Pato la taifa lilikuwa kwa asilimia 5.5 ikilinganishwa na asilimia 5.7 kipindi kama hicho mwaka 2015. Ukuaji huo ulitokana na kuongezeka kwa uzalishaji wa umeme, huduma za mawasiliano, utangazaji na huduma za intaneti, kuongezeka kwa uchimbaji na madini, lakini pia shughuli za kiuchumi zilizokuwa kwa kasi ya juu katika kipindi hicho ni sekta ya fedha kwa asilimia 13.5, mawasiliano asilimia 13.4 na utawala wa umma asilimia 10.2. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia mwenendo huu mzuri wa viashiria vya shughuli za uchumi, ni dhahiri kwamba mwelekeo wa uchumi katika kipindi kijacho unatoa matumaini ya uchumi kuendelea kuimarika kama ilivyokadiriwa hapo awali na kufikiwa kwa lengo la ukuaji wa pato la taifa kwa asilimia 7.2 kwa mwaka 2016. Mheshimiwa Spika, hii inachangiwa pia na ukweli kwamba serikali ya awamu ya tano imejipanga vizuri katika kuimarisha uchumi endelevu, usimamizi thabiti wa rasilimali za umma na ujenzi wa miundombinu bora yenye kuimarisha lengo la kujenga uchumi wa viwanda chini ya mpango wa pili wa maendeleo wa miaka mitano. Mwenendo wa ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa mwezi Julai na Agosti mwaka 2016. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuongeza na kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kuchukua hatua mbalimbali. Katika mwaka wa fedha 2016/17 mapato ya serikali yanatarajiwa kuongezeka na hivyo kupunguza utegemezi wa kibajeti kutoka kwa washirika wa maendeleo. Aidha, serikali inaendelea kudhibiti utoaji wa misamaha ya kodi ili kuleta tija kwa taifa katika ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2016/17 serikali imelenga kukusanya mapato ya ndani ikijumuisha mapato ya halmashauri ya jumla shilingi trilioni 18.46 sawa na asilimia 62.5 ya bajeti yote ya shilingi trilioni 29.5. Takwimu za mwenendo wa ukusanyaji mapato zinaonyesha kuwa katika kipindi cha kuanzia Julai na Agosti mwaka 2016 mapato yanayokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA yalikuwa shilingi trilioni 2.168 ikilinganishwa na makadirio ya kukusanya shilingi trilioni 2.11 sawa na asilimia 103 ya lengo. Aina ya kodi zinazochangia sana katika ongezeko hilo ni pamoja na kodi ya ongezeko la thamani VAT kutokana na kuongezeka kwa matumizi ya mashine za kielektroniki katika kukusanya na ukusanyaji wa mapato. Mapato yasiyo ya kodi kwa kipindi hicho yalikuwa shilingi bilioni 271.1 sawa na asilimia 60 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 448.4. Aidha, mapato kutoka vyanzo vya halmashauri yalikuwa shilingi bilioni 45.4 ikiwa ni asilimia 41 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 110.9. Napenda kutumia fursa hii kuzihimiza wizara na halmashauri kuongeza jitihada za ukusanyaji wa mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, kuendelea kuimarisha usimamizi wa ukusanyaji wa mapato ikiwa ni pamoja na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo ya biashara, viwandani, migodini, bandarini, kwenye viwanja vya ndege na maeneo ya mipakani ili kuhakikisha kuwa kodi stahiki zinakusanywa. Lakini mbili, kusimamia kikamilifu matumizi ya vifaa vya mifumo ya kielektroniki katika ukusanyaji wa mapato ili kuongeza ufanisi na kudhibiti upotevu wa mapato. Tatu, kuendelea kupanua wigo wa walipa kodi ikiwa ni pamoja na kurasimisha sekta isiyo rasmi ili iweze kuingia katika mfumo wa kodi.
Nne, kuimarisha ufuatiliaji wa mapato yanayokusanywa na taasisi na mamlaka mbalimbali za serikali na halmashauri zote nchini. Lakini tano, kuendelea kuchukua hatua za kudhibiti na kupunguza misamaha ya kodi isiyokuwa na tija.